Kwa muda mrefu kabisa, na nitoe ushuhuda wangu. Mimi binafsi nimeshasafiri na Simba katika michezo yake ya kimataifa, na safari yangu ya mwisho naikumbuka ya mafanikio makubwa kabisa, tulisafiri na Simba kwenda Cape Town, South Africa, chini ya katibu mkuu wakati ule Kassim Mohamed Dewji, na Simba ile ya mwaka 2003 mechi na Santos imechezwa pale, baadaye ndio Simba ile ikaenda kuiondoa timu ya Zamalek na kufuzu kwa robo fainali. Kikosi bora kabisa wakati ule. Nilisafiri na Simba vizuri kabisa, treatment ya hali ya juu kabisa kutoka kwa Simba. Kwa hiyo leo nimemsikiliza sana Saleh, mambo mazuri kwa Simba hayajaanza leo. Simba lazima tuseme mambo ni mazuri. Kwa hiyo mimi niipongeze kusema kweli kwa mafanikio haya, na lazima tukiri, wala tusiseme kishabiki. Simba ni big brand Afrika. Wala haya mengine tutakuwa tunaongea kuchekesha chekesha tu huko, lakini lazima tuseme ukweli. Ni timu yenye mafanikio makubwa Afrika, timu inayoheshimika. Simba ni level za kina TP Mazembe Englebert, level ya kina Esperance Sportive huko. Sasa big brand imekutana na big brand nyingine, Sunderland. Umeona hapo? Simba ni Sunderland na Sunderland ni Simba. Hii iende hivyo. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu makubwa ni kuona kwamba ndugu yetu Sunderland anatengeneza kit za hali ya juu kabisa kwa Simba, ili mtu hata akivaa, hata anaenda kutoa posa, anavaa, anavaa kiti ya Simba, anaenda kwenda kutoa posa. Unaona bwana? Kwa hiyo naamini na hilo ndio kubwa, jezi zitafika kwa wakati, watu hawatasumbuka, jezi zenye ubora wa hali ya juu. Naamini kabisa Simba mmepata mtu sahihi kabisa. Mlichelewa sana, lakini sasa mmepata mtu sahihi.